Wetu, kwa sababu hata tusingekuwa tumeomba, lakini ilikuwa wao kwa kuona mema tunayoyafanya wangekuja kutupa pongezi na hongera, kwa sababu tumefanya kazi ambayo wao walishindwa kuifanya. Wangetusajiria hata tusingekuwa tumeomba, lakini wamekataa na hicho kiote tunaohangaishwa mahakamani, basi inapelekea hata wachache waliokuwepo washindwe kusimama, tushindwe kuwa hendo, kwa sababu wakati mwingine kumuhendo mtu inahitaji mgharamikie sehemu ya maisha yake. Sasa nimpe taarifa Andrew Kantimbo kwamba kama furaha ya polisi na askari ni waovu kuwa wengi,
Wahalifu.
basi wahalifu kuwa wengi, basi baadhi ya jitihada za kunitesa, kunihangaisha hivi, kuniumiza hivi zinazaa matunda, jitihada zao zinazaa matunda. Yule Makaveli ama Gwamaka karudi tena kwenye wizi. Nimwambie Andrew Kantimbo, niambie serikali, kwa sababu kwenye ujambazi Gwamaka kwa sasa watamuua na hawa wote watawaua. Huenda kuuawa kwao itakuwa ni ushindi. Nimemtaja leo Gwamaka, siku akipigwa, siku akiuawa, nitamtaja tena kwamba basi kwa sura hii serikali imeshinda, polisi wameshinda, Kantimbo umeshinda. Bila shaka kuuawa hivi, basi hiyo ndo nimefanya kazi nzuri, au kuwafunga magerezani.
Serikali mwachieni, he mwachieni, mwachieni huru, hana hatia, amepigana kutafuta usajili, hata hivyo mmemnyima, muachieni, amefuata taratibu zote.
Ya kimungu sana nakumbuka. Saizi mpaka mtaa saizi unapata shida. Saizi hapa penye niko hapa, yani mtaa unapata shida. Shatimua sana mtaani. Usio kutokana na babangu Mbarikiwa. Sasa nimeacha kusali kutokana wamemweka ndani faza, wamemweka ndani baba, na kunywa mapombe na lewa na wakaba watu saizi hivi penyewe. Mpaka na baka mabinti kibao mpaka kule kwenyewe, yani wananitafuta. Saizi hivi ninavyoongea na wewe hivi, usishakimbia mahakamani mara tatu zote. Nimekaa mpaka majela, ila kutokana na babangu Mbarikiwa, usio walipomweka ndani faza, tumerudi saizi Misri. Saizi mimi niko Misri saizi. Tunalewa mapombe, ile kazi za unyang'anyi, naiba masimu ya watu, nafanyeje baridi kwa sababu ya faza. Ila faza angekuwepo mimi mbona ningekuwa naishi tu kama ndugu zangu hao. Lakini ila tukana hata na tamaa zangu na nini. Da. Sema siwezi nikaongea mengi. Mimi kinachoniuma tu baba mzazi kumweka ndani baba. Sasa tumerudi Misri, tunalewa mapombe, tunawakaba watu na nini. Kwa hiyo bora basi wangetuachilia hata baba yetu tulikuwa tunaishi naye, ndo aliyotufundisha maadili haya. Hayupo sasa, maadili sisi saizi hatuna. Mtaani kula na hala ya pote, hata saizi penyewe mwenyekiti tunakuja huku Adonai amesema anakupigia simu mwenyekiti. Sasa maisha gani haya tunayoishi jamani? Au maisha yanayopenda hivi? Mimi mwili wangu ulikuwa sio huu hapa. Mimi nilikuwa naishi wakati baba yuko naishi na baba mzazi wa kiroho. Nilikuwa sio mwili wangu, wala mimi sikuchakaa hivi. Au sio? Alinifundisha maadili ya kimungu na nilikuwa naishi na Mungu, ila da serikali tutetee. Sasa hivi hata kama isipotutetea, oe watakufa wengi sana na wataumia wengi sana. Hata kama asipomtoa mzazi, wataumia wengi sana. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi wameshaumia wengi sana. Kama vipi waendelee kumshikilia tu mzazi.
Wanaendelea huko kuumia watu huko, yaani wataumia na ataumia na ataumia kweli, na anaumia mpaka sasa ninavyoongea sasa wameumia wengi sana.
Sawa bwana,
Huyu ndo Gwamaka Ndile.
Na isipomwachilia mzazi, wewe watu huko wanakufa huko, wewe tunapiga piga tu mabisu.
Twende tu.
Kasema mimi nimekumbuka nyumbani, naenda nyumbani nikasali naondoka.
haya maisha ndugu yangu haya.
Ulipokuwa gerezani na mzee mliongea nini Gwamaka? Ulipokuwa gerezani
Niambia nirudi nyumbani.
na ulimwahidi nini?
Kaambia ndarudi. Ila bado hasira nilipandikiza, nikaendelea kuwafanyia watu vitu vibaya sana. Sababu nikaona mpaka mzee yuko ndani kwamba yani hatuna uhuru, si hatuna uhuru.
Hasira ya nini? Uhuru wa nini?
Uhuru wa kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi mzee yuko ndani hatuelewi, au sio? Sasa hizi sasa pia bana nini ndio tunaendelea sasa hivi pia kuviteketeza familia. Mbona vitakubali? Si mzee wetu aliokuwa anatulea yuko yani sema nini, mimi siwezi nikaongea mengi tu, vitendo ndio vinavyoeleza. Mimi mpaka sasa hivi hadi mahakama inanitafuta, kila kitu kinanitafuta safi. Ila nimekumbuka nyumbani, nakuja nyumbani kesho kutwa tu hapo penyewe sipo.
Sasa mzee
Mpaka nakuja hapa namba ya mwenyekiti huyu Adonai amesemeje, mimi naondoka pale namwaga mwenyekiti. Na usio nasema bwana, nimekumbuka nyumbani.
Gwamaka, sasa hasira za kwamba mzee yuko ndani alafu na wewe ndo unarudi tena kwenye kufanya mabaya. Wewe unavyoona mzee kule atakuwa anafurahia wewe akisikia hayo matukio nayo yafanya.
Sasa ndio wamependa kwamba tuendelee kufanya matukio.
Nani aliyependa?
Wampenda si hao waliomweka mzee ndani. Sasa tutaenda mimi mwenyewe naabudiki tu hapa. Sababu yani hata hivi roho yangu imenituma tu nije niondoke.
Si ungeendelea kufanya mema ili hata mzee atakapokuja kutoka huko.
Nafanya mema sana, mema mengi sana nafanya.
Si umesema hapo kwamba unaendelea kufanya, umerudi kwa hasira, unafanya matukio kwa hasira.
Tukale nini? Roho ya Mungu, kwani tukamwombe Mungu ndani. Roho ya Mungu hiyo imeisha hiyo. Oya, si hatujapenda familia. Mimi kwambie familia yangu, mimi mazingira hapa mimi nilikuwa nayapenda sana.
Mimi hapa cha kwanza Gwamaka, mimi nimefurahi sana kukuona mzee wangu. Kweli na mimi ndio napenda.
Mimi mazingira hapa baba Adonai, mimi nilikuwa nayapenda sana.
Mimi nimefurahi sana kukuona. Sikia Gwamaka. Gwamaka.
Lakini sema nini? Safi, wameturudisha Misri safi.
Urudi urudi Gwamaka.
Mbona wenzako hawa akina Doni wenyewe hawajarudi?
Eti Gwamaka. Wewe wana baba urudi tu kuna tuende kuishi kama vile tunaishi mule. Huko hamna ishi.
Safi bwana.
Njoo huku na wewe tuende maisha yetu kama yale yale.
Wamtoe mzee
Si mlikuwa pamoja na kina Doni, Adonai, hawa wenzako mbona wenyewe hawajarudi?
wamtoe kwanza mzee sasa hivi wanalia basi. Sasa hivi wanalia basi. Sasa hivi wanalia basi. Sasa hivi wanalia huko.
Nani anayelia?
Wanalia huko. Bora mwachie tu mzee mwanangu. Mimi mpaka yani haki ya Mungu nakwambia familia. Sema nini hiyo imeisha? Sijui.
Rudi huku Gwamaka.
Mimi hiyo imeisha. Au si mimi namwabudu Mwenyezi Mungu ndani safi. Lakini bado aturudishie tu mzee safi. Ila huko wanalia. Mimi mpaka sasa hivi penyewe natafuta na mahakama mwanangu. Nishakimbia mahakamani mwanangu.
Gwamaka.
Nishafanya madhambi mengi sana, ila mimi namkubali sana Mwenyezi Mungu, ila sema nini safi. Hiyo imeisha. Ila mimi naambia oh familia usinichukue kideo. Usinichukue kideo. Oh familia usinichukue kideo. Safi. Ila Mungu tu baridi. Mimi nimekumbuka mazingira ya nyumbani safi.
Achana nayo
Sio nikaachana nao wakati. Sikia.
kwa ulivyokuwa na hali uliyoifikia hiyo.
Wamwachie faza. Wamwachie faza. Wamwachie faza.
Faza
Sasa wanaumia.
mwachia aje kukuta huko hivyo.
Wanaumia. Sasa basi sasa hivi wanaumia.
Wakimwachia faza si aje kukuta kanisani. Wakimwachia si aje kukuta kanisani. Faza atatoka haya atakukuta.
Atanikuta wakati wanaumia kama ninavyoumia.
Sasa vipi atakapotoka atakukuta umeshachomwa moto? Unadhani atajisikiaje akitoka?
Ni watu kunichoma moto. Alafu na ataumia sana. Na ataumia, yani ataumia kweli. Familia, mimi nimekumbuka tu nyumbani, sameni.
Hawa ni watumishi ambao leo hii tunasema watumishi wa Mungu, lakini hawa ni watu ambao walikuwa pamoja na kijana huyu ambaye yeye aliondoka, na kama anavyoongea hapo, aliondoka baada ya kuona mzee wake amekamatwa. Amekamatwa na kuwekwa ndani, hatujajua kwa kosa gani, lakini juzi ameondoka kwa dhamana. Lakini baada ya kutoka kwa dhamana, kama unavyomuona Sema amerudi mtaani, anafanya anayoyafanya, anasema anafanya kwa hasira kwa sababu mzee wetu wamemkamata. Lakini na swali kwa hawa, kwa sababu wengi wameondoka, lakini wachache wamebakia, ni kama hao. Na neno gani la kuongea kwa serikali, kwa wanaomshikilia mzee wenu na kwa wenzenu waliorudi nyuma?
Mimi naitwa Adonai na ni mkazi wa hapa Mbeya na nimeokoka miaka kadhaa imepita, miaka mitatu minne, lakini nilikuwa ni mtu ambaye huyu unayemuona huyu alikuwa ni mdogo wetu, anaharibika tunamuona, lakini sisi tulivyochukua maamuzi ya kuokoka, naye alivyoona tumebadilika, aliona ni vema naye aifuate njia hii, naye aliona kama sisi imewezekana kubadilika, sababu mimi nilikuwa ni mraibu wa madawa kulevya, na baada ya kuamini imani hii ambayo kwa sasa wameifungia, na hapa tulipo tuko eneo tu ambalo tunaishi ndiko tunakoabudia. Kwa hiyo mambo mengi yametokea tangu mchungaji amefungiwa, tangu amewekwa gerezani miaka hiyo mitatu. Wengine ndo kama hao unaowaona, lakini kwa ushauri wangu, kwa mimi binafsi, kwa serikali, kazi aliyoifanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ukiona picha ya huyu ndugu ambaye ametutembelea leo hapa nyumbani, kabla hajarudi kwenye ulevi na uwizi, alikuwa na hali nzuri sana, alikuwa amebadilika sana. Watu walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa wakimshukuru mchungaji Mbarikiwa kwa kile alichokifanya. Sio huyo tu, ni wengi ambao tumesaidika. Ukituona wote hapa hatukuwa na sura za kuvutia, tulikuwa ni watu ambao tumeharibika, tumechoka. Kama unavyoona mateja barabarani huko ndivyo tulivyokuwa. Hivyo mimi nasema ushauri wangu kwa serikali, kitu walichokifanya ni kitu ambacho kitaleta madhara.
Vifaa huku saizi umeme umepotea sana. Juzi umekaba watu, umewaibia masimu. Ni kweli niwaibia masimu blaza, wananitafuta. Sasa mimi penyewe blaza nimewapiga marogo ya watu mchana kweupe, wanitafute tu hapa tu watu.
Kaona bora ukimbilia huko.
Mwenyekiti kaniambia bora uende tu kule ndo kulikuwa kuna kulikuwa huku saizi umepotea. Saizi hapa penyewe polisi wamekuja moja
Sasa hapo Maka, cha msingi inabidi ukayaweke kwanza hayo sawa.
Sasa
tayari nishaweka sawa, mpaka mwenyekiti amesema nakupigia simu, ila mimi bora tu basi nipite blaza.
Yaani
Kwa sababu ya nini?
na sisi changamoto tulizo nazo, alafu kama unatafutwa
Sikia, sitafutwi mpaka mwenyekiti amesema nakupigia simu. Kwa sababu ya nini? Tayari ishafanya mazingira fulani moto, na mwenyekiti amesema namba yake ya simu nayo yule wa mkunzuri. Blaza,
sasa kweli kweli wewe Maka, naona ndo maisha kweli.
mimi siyapendi haya maisha nini Big Life. Nimeamua tu kurudi tokana hadi faza
Umeonana kabisa na mzee kule, mzee ukasema bwana mzee, nikitoka naenda kanisani.
Nimekwambia kabisa uje huko.
na nipa mpaka chumba sasa. Faza
Ongea ile, ongea, usiongee sana kihuni wakati mwenyewe ulikuwa mtumishi unaelewa sana.
Ongea tu kawaida,
Ongea kawaida. Sio unaona sasa ile yani ile kihuni ile kusema hiyo umepinda wapi?
mimi themanini mimi niseme tu kweli,
Wewe nyosha tu maelezo baba.
na hapo
Vipi?
mimi nilikuwa sehemu na kunywa pombe au
umelewa,
Unaongea kihuni utafikiri kama
sio? Nimekumbuka nyumbani, nikaona bora nije tu nyumbani nisali, nipite hivi zangu niende maskani. Nimekuja tu kusali, sijaja kwa mpalaba au ni vipi. Nimekuja nimekumbuka kwa sababu mazingira niliyokuwa nayo mwanzoni,
mimi nikajua labda sikia kwanza baba Maka. Mimi nikajua kusemaje? Yale maisha umepigika huko.
mimi niliyapenda, mazingira ya mwanzoni niliyapenda, ila nimekuja sija
Na mimi pale nikajua kusema umepigika huko umekuja hapa kuomba msamaha na kutulia. Ndio mimi shida yangu ilikuwa ndio hiyo. Kusema labda umekuja hapa kutulia.
sasa sikia sablaza, mimi sijaja kuomba msamaha labda kufanyeje, mimi nimekuja tu kusali kwa kupitia roho yangu ya Mwenyezi Mungu, au sio?
alafu ungekuja hujalewa.
Kule hajalewa.
Ndio maana nilikuwa kilabuni, nimekumbuka kwamba nyumbani ni huku.
Sasa ukija umelewa ina maana hapo inakuwa ngumu.
Subiri, nimekumbuka nyumbani ni huku, nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani.
Kwa nini usije kawaida?
Sikia, nimekuja kawaida.
Utaelewa nini kama umelewa?
Amin. Ndio maana nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Nimekuja hapa mpaka nimenyoshwa hapa. Siku zote maisha yenyewe hapa. Mimi nimekumbuka nyumbani, nimekuja tu nyumbani Nisali niondoke. Mimi nimekuja tu nyumbani.
Ila tu
Japokuwa nimelewa sawa, ila nimekumbuka nyumbani nije nisali niondoke.
yani cha msingi tu kama una matukio bora kayaweke sawa.
Sina matukio, hata mwenyekiti mwenyewe nimemwambia kupigia wewe simu, amesema namba yako anayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa mimi naitwa Doni Asheli, ni mkazi wa hapa Airport, nyumbani kwenye tumeshazaliwa, kwenye kukulia. Nadhani kabisa hata klipu nyingi sana mmeziona, kwa sababu si maisha yenyewe tulikuwa nayo ndo kama haya wote wenyewe natuona hapa. Tulivyokuwa maisha kama tulikuwa ni waizi, wakabaji, wapolaji. Umeona, lakini kwa kutokea kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile katika kutusaidia kwake mpaka tumekuwa hivi na sisi tumeonekana binadamu mbele za watu. Na sisi tunaonekana ni watu. Wana ndugu ashatukataga miaka kama hiyo, hata mwenzangu mwenyewe alishasema. Lakini baba yetu alishatuokota katika dampo na kutuchukua na kutupiga misasa na kutuelekeza maisha yanaendaje na binadamu anatakiwa aishije. Kwa hiyo akatupa maelekezo ni kama shule. Kwa hiyo mimi nashukuru mpaka sasa na kwa hatua hii ninayo kwa ajili ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile, hata kama mmemweka ndani lakini bado tunafuata ule mkondo wenyewe katuachia sisi hapa, tuendelee kufuata ule mkondo wake. Basi tutazidi kwenda mbele hata kama nyinyi mmemweka ndani. Lakini nashauri sana serikali, ndio ni watu wengi sana hapa wamerudi nyuma kutokana na wenyewe baba yetu kumchukua. Lakini mimi naona tu kitu kimoja kuhusu serikali na isi kitu kimoja. Huyo kumweka ndani sio solution. Wala sio kwamba kusema labda basi ndio itakuwa ndio mwisho au ndio mwanzo, hapana. Mfano kama nataka kurudi nyuma, najua tu kabisa kutokana na hilo tu wimbi tu lenyewe, wimbi tu kwenye jahazi limepita, lakini najua kabisa litakuja kutulia. Mimi naomba tu serikali mwacheni baba yetu, sababu baba yetu ilikuwa nchi nyingine, wapi itakiwa apewe tunzo. Kwa watu kama sisi tulikuwa tumashindikana nao katika familia, ilikuwa mashindikana nao katika jamii yote. Tulikuwa yani hatueleweki katika, lakini ile katufanya sisi hizi ni binadamu katika watu. Katufanya sisi wenyewe yani tunajielewa katika watu, hata sisi wenyewe tunaonekana ni watu. Sasa mtu kama huyo mkimweka ndani, mnamweka ndani kitu kama hicho, basi mnataka mpoteze jamii, mnataka mpoteze na kizazi kingine na kingine. Umeona?
Unaongea nini ka serikali kanisa kufungwa na nyie kuabudia magetoni na wenzenu kurudi nyuma? Hilo naliongeleaje hilo?
Mimi naongelea hivi kwamba kusema kanisa letu wenyewe mmefungwa. Kanisa la Mungu wafunge serikali kwamba kusema halina kibali. Lakini nadhani kabisa ni kanisa sio moja kusema lina kibali. Ndio halina kibali ndio hili tu. Makanisa yako mengi yenyewe yana kibali. Lakini mimi nadhani tu kabisa hayo yote hayana maana yoyote. Mimi sana sana tena isi tu jamani, serikali iangalie hichi kitu tu. Wamtoe tu baba yetu huyo. Wamtoe tu Mbarikiwa Mwakipesile. Hana kosa lolote. Au kosa lake kwa ajili ya kutusaidia sisi huku venyewe tulikuwa wanyang'anyi, tulikuwa waizi, tulikuwa wavuta miunga, tulikuwa wavuta mibangi, tulikuwa wakabaji, tulikuwa wapolaji. Au ndo kosa ndo hilo. Lakini mimi naona kosa lake hamna chochote, kwa sababu kama hivi sasa hata nikipita mtaani ni heshima na watu wananiheshimu kutokana na kusema baba yangu kutoka ni mstari, au ndo kosa ndo hilo. Kwa sababu nikiangalia jamii watu wote, lakini zamani tulikuwa tukipita tunaambiwa yule mwizi, yule tunasingiza hata kusingiza sometimes tunapigwa na wananchi. Bado ile walioni. Mimi naomba tu jamani serikali na wasi ndio saizi tuko nyumbani, tunabudia bado nyumbani kwa sababu yetu alishatupa muongozo kwamba kusema hata mimi nikaa hata ndani, nikaa niko hivi, lakini naombeni tu mfuate mwandiko hapa, mfuateni tu maneno yangu, fuateni huu mnyororo, mtaenda tu mtaenda. Mimi nasi sana serikali jamani, mliangalie ni hilo tena, mliangalie tena hilo kwa ndani zaidi. Ingekuwa nchi nyingine hapo itakuwa apewe tunzo, na itakuwa tena na ulinzi mkuu zaidi wa mweke, kutokana na venye anasaidia jamii. Sasa tena jamii anaisaidia tena mnamweka tena ndani, inakuwa mnajenga nini? Mnabomoa, mnajenga serikali.
Serikali mwachieni, Mbarikiwa, he, mwachieni, Mbarikiwa, mwachieni huru, Mbarikiwa, hana hatia, Mbarikiwa, amepigana kutafuta usajili, Mbarikiwa, hata hivyo mmemnyima, muachieni, Mbarikiwa, amefuata taratibu zote.
Ya kimungu sana nakumbuka. Saizi mpaka mtaa saizi unapata shida. Saizi hapa penye niko hapa, yani mtaa unapata shida. Shatimua sana mtaani. Usio kutokana na babangu Mbarikiwa. Sasa nimeacha kusali kutokana wamemweka ndani faza, wamemweka ndani baba, na kunywa mapombe na lewa na wakaba watu saizi hivi penyewe. Na mpaka na baka mabinti kibao mpaka kule kwenyewe, yani wananitafuta. Saizi hivi ninavyoongea na wewe hivi, usishakimbia mahakamani mara tatu zote. Nimekaa mpaka majela, ila kutokana na babangu Mbarikiwa, usio walipomweka ndani faza, tumerudi saizi Misri. Saizi mimi niko Misri saizi. Sinalewa mapombe, ile kazi za unyang'anyi, naiba masimu ya watu, nafanyeje baridi kwa sababu ya faza.
Ila faza angekuwepo mimi mbona ningekuwa naishi tu kama ndugu zangu hapa. Lakini ila tukana hata na tamaa zangu na nini. Da. Sema siwezi nikaongea mengi. Mimi kinachoniuma tu baba mzazi kumweka ndani baba.
Basi twende basi. Twende Gwamaka.
Sasa hivi tumerudi Misri, tunalewa mapombe, tunawakaba watu na nini. Kwa hiyo bora basi wangetuachilia hata baba yetu, tungekuwa tunaishi naye, ndo aliyotufundisha maadili haya. Hayupo sasa, maadili sisi saizi hatuna. Mtaani kula na ala ya pote, hata saizi penyewe mwenyekiti tunakuja huku, Adonai amesema anakupigia simu mwenyekiti. Sasa maisha gani haya tunayoishi jamani? Au maisha wanayopenda hivi? Mimi mwili wangu ulikuwa sio huu hapa huu. Mimi nilikuwa naishi wakati baba yuko naishi na baba mzazi wa kiroho. Nilikuwa sio mwili wangu, wala mimi sikuchakaa hivi. Au sio? Alifundisha maadili ya kimungu na nilikuwa naishi na Mungu, ila da serikali tutetee familia. Sasa hivi hata kama isipotutetea, oe watakufa wengi sana na wataumia wengi sana.
Ah, tuendelee basi kanisani.
Hata kama wasipomtoa mzazi, wataumia wengi sana. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi wameshaumia wengi sana. Kama vipi waendelee kumshikilia tu mzazi, wanaendelea huko kuumia watu huko. Yaani wataumia na ataumia na ataumia kweli na anaumia. Mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi wameumia wengi sana.
Sawa bwana. Huyu ndo Gwamaka Ndwile.
Na isipomwachilia mzazi, wewe watu huko wanakufa huko, wewe tunapiga piga tu mabisu.
Twende Na wewe ukasome neno la Mungu, sio unakaa tu kula makonzi.
Kasema mimi nimekumbuka nyumbani, naenda nyumbani nikasali naondoka.
Na maisha ndugu yangu haya.
Ulipokuwa gerezani na mzee mliongea nini Gwamaka? Ulikuwa gerezani
Aliniambia nirudi nyumbani.
na ulimwahidi nini?
Nikamwambia ndarudi. Ila bado hasira ilinipandikiza, nikaendelea kuwafanyia watu vitu vibaya sana. Sababu nikaona mpaka mzee yuko ndani kwamba yani hatuna uhuru, si hatuna uhuru.
Hasira ya nini? Uhuru wa nini?
Uhuru wa kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi mzee yuko ndani hatuelewi, au sio? Sasa hizi sasa pia pana nini ndo tunaendelea sasa hivi pia kuviteketeza familia. Mbona vitakuba? Si mzee wetu aliokuwa anatulia yuko yani sema nini, mimi siwezi nikaongea mengi tu, vitendo ndio vinavyoeleza. Mimi mpaka sasa hivi hadi mahakama inanitafuta, kila kitu kinanitafuta safi. Ila nimekumbuka nyumbani, nakuja nyumbani kesho kutwa tu hapo penyewe sipo.
Sasa mzee
Mpaka nakuja hapa namba ya mwenyekiti huyu Adonai amesemeje, mimi naondoka pale namwaga mwenyekiti. Na usio nasema bwana, nimekumbuka nyumbani.
Gwamaka, sasa hasira za kwamba mzee yuko ndani alafu na wewe ndo unarudi tena kwenye kufanya mabaya. Wewe unavyoona mzee kule atakuwa anafurahia wewe akisikia hayo matukio nayo yafanya.
Sasa ndio wamependa kwamba tuendelee kufanya matukio.
Nani aliyependa?
Wampenda si hao waliomweka mzee ndani. Sasa tutaenda wapi? Mimi mwenyewe naabudigi tu hapa. Sababu yani hata hivi roho yangu imenituma tu nije niondoke.
Si ungeendelea kufanya mema ili hata mzee atakapokuja kutoka huko.
Nafanya mema sana, mema mengi sana nafanya.
Si umesema hapo kwamba unaendelea kufanya, umerudi kwa hasira, unafanya matukio kwa hasira.
Tukana nini? Roho ya Mungu, kwani tukamwombe Mungu ndani. Roho ya Mungu hiyo imeisha hiyo. Oya, si hatujapenda familia.
Twende.
Mimi nikwambie familia yangu, mimi mazingira hapa mimi nilikuwa nayapenda sana.
Mimi hapa cha kwanza Gwamaka, mimi ndio nimefurahi sana kukuona mzee wangu. Kweli na mazingira unayapenda.
Mimi mazingira hapa baba Adonai, mimi nilikuwa nayapenda sana.
Mimi nimefurahi sana kukuona. Sikia Gwamaka. Gwamaka.
Lakini sema nini? Safi, wameturudisha Misri safi.
Urudi urudi Gwamaka.
Mbona wenzako hawa akina Doni wenyewe hawajarudi?
Eti Gwamaka. Wewe unaona mdogo wangu, rudi tu huku na tuende kuishi kama vile tunaishi nini. Huko hamna ishi.
Safi basi.
Njoo huku na wewe tuende maisha yetu kama yale yale.
Wamtoe mzee kwanza.
Si mlikuwa pamoja na kina Doni, Adonai, hawa wenzako mbona wenyewe hawajarudi?
Wamtoe kwanza mzee kwanza. Sasa hivi wanalia basi.
Ndio hivyo turudi huku na wewe.
Sasa hivi wanalia basi. Basi sasa hivi wanalia basi. Sasa hivi wanalia huko.
Nani anayelia?
Huko.
Wanalia huko. Bwana mwachie tu mzee mwanangu. Bei bakani yani haki ya Mungu nakwambia familia. Sema nini hiyo imeisha, sijui.
Rudi huku ndugu yangu. Rudi huku wewe Gwamaka.
Mimi hiyo imeisha. Au si mimi namwabudu Mwenyezi Mungu ndani safi. Lakini bado aturudishie tu mzee safi. Ila huko wanalia. Mimi mpaka sasa hivi penyewe natafuta na mahakama mwanangu.
Nishakimbia mahakamani mwanangu.
Gwamaka.
Nishafanya madhambi mengi sana, ila mimi namkubali sana Mwenyezi Mungu, ila sema nini safi. Hiyo imeisha. Ila mimi naambia wewe familia usinichukue kideo. Usinichukue kideo. Wewe familia usinichukue kideo. Safi. Ila Mungu tu baridi. Mimi nimekumbuka mazingira ya nyumbani safi.
Hiyo wachane nayo maisha.
Hapana, rudi huko. Sasa nikaachana nao wakati sikia.
Maisha mabaya.
Rudi huko kwa makai.
Nikwambie tu ukweli. Kwa ulivyokuwa na hali uliyoifikia hiyo.
Wamwachie faza. Wamwachie faza.
Hapana.
Wamwachie faza.
Faza amwachia.
Sasa wanaumia.
Faza amwachia aje kukuta huko hivyo.
Wanaumia. Sasa basi sasa hivi wanaumia.
Wakimwachia faza si aje kukuta kanisani. Wakimwachia si aje kukuta kanisani. Faza atatoka haya atakukuta.
Ananikuta wakati wanaumia kama ninavyoumia.
Sasa vipi atakapotoka atakuta umeshachomwa moto? Unadhani atajisikiaje akitoka?
Ni watu waweza kunichoma moto. Alafu na ataumia sana. Na ataumia, yani ataumia kweli. Familia, mimi nimekumbuka tu nyumbani, sameni.
Hawa ni watumishi ambao leo hii tunasema watumishi wa Mungu, lakini hawa ni watu ambao walikuwa pamoja na kijana huyu ambaye yeye aliondoka, na kama anavyoongea hapo, aliondoka baada ya kuona mzee wake amekamatwa. Alikamatwa na kuwekwa ndani, hatujajua kwa kosa gani, lakini juzi ameondoka kwa dhamana. Lakini baada ya kutoka kwa dhamana, kama unavyomuona, anasema amerudi mtaani, anafanya anayoyafanya. Anasema anafanya kwa hasira kwa sababu mzee wetu wamemkamata. Lakini na swali kwa hawa, kwa sababu wengi wameondoka, lakini wachache wamebakia, ni kama hawa. Na neno gani la kuongea kwa serikali, kwa wanaomshikilia mzee wenu na kwa wenzenu waliorudi nyuma?
Mimi naitwa Adonai na ni mkazi wa hapa Mbeya na nimeokoka miaka kadhaa imepita, miaka mitatu minne hivi. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye huyu unayemuona huyu alikuwa ni mdogo wetu, anaharibika tunamuona. Lakini sisi tulivyochukua maamuzi ya kuokoka, naye alivyoona tumebadilika, aliona ni vema naye aifuate njia hii. Naye aliona kama sisi imewezekana kubadilika, sababu mimi nilikuwa ni mraibu wa madawa kulevya, na baada ya kuamini imani hii ambayo kwa sasa wameifungia, na hapa tulipo tuko eneo tu ambalo tunaishi ndiko tunakoabudia. Kwa hiyo mambo mengi yametokea tangu mchungaji amefungiwa, tangu amewekwa gerezani miaka hiyo mitatu. Wengine ndo kama hao unaowaona. Lakini kwa ushauri wangu, kwa mimi binafsi, kwa serikali, kazi aliyoifanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ukiona picha ya huyu ndugu ambaye ametutembelea leo hapa nyumbani, kabla hajarudi kwenye ulevi na uwizi, alikuwa na hali nzuri sana, alikuwa amebadilika sana. Watu walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa wakimshukuru mchungaji Mbarikiwa kwa kile alichokifanya. Sio huyo tu, ni wengi ambao tumesaidika. Ukituona wote hapa hatukuwa na sura za kuvutia, tulikuwa ni watu ambao tumeharibika, tumechoka. Kama unavyoona mateja barabarani huko ndivyo tulivyokuwa. Hivyo mimi nasema ushauri wangu kwa serikali, kitu walichokifanya ni kitu ambacho kitaleta madhara.
Kifaa huku saizi umeme umepotea sana. Juzi umekaba watu, umewaibia masimu. Ni kweli niwaibia masimu blaza, wananitafuta. Sasa hivi penyewe blaza nimewapiga malogo ya watu mchana kweupe. Wanichafute tu hapa tu watu.
Ukaona bora ukimbilia huko.
Mwenyekiti kaniambia bora uende tu kule ndio kulikuwa kuna kifaa. Huku saizi umepotea, saizi hapa penyewe polisi wamekuja moja.
Sasa hapa maka cha msingi inabidi ukayaweke kwanza hayo sawa.
Sasa fika kwanza.
Tayari nishaweka sawa mpaka mwenyekiti amesema nakupigia simu.
Yaani
Ila mimi bora tu basi nipite blaza, kwa sababu ya nini?
kwa sisi changamoto tulizo nazo, alafu kama unatafutwa
Sikia. Sitafutwi mpaka mwenyekiti amesema nakupigia simu. Kwa sababu ya nini? Tayari ishafanya mazingira fulani moto na wake. Mwenyekiti amesema namba yake ya simu nayo yule wa mkonsuli.
Blaza,
Za kweli kweli, wewe Maka, unaona ndio maisha kweli.
mimi siyapendi haya maisha nini Big Life. Nimeamua tu kurudi tokana hadi faza.
Umeonana kabisa na mzee kule, mzee ukasema bwana mzee, nikitoka naenda kanisani.
Na nilikwambia kabisa uje huku.
Na nipa mpaka chumba sasa faza.
Ongea ile, ongea, usiongee sana kihuni wakati mwenyewe ulikuwa mtumishi unaelewa sana.
Ongea tu kawaida,
Ongea kawaida. Usio unaona sasa ile yani ile kihuni ile kusema hiyo kupinda, umepinda wapi?
Mimi semaini, mimi niseme tu kweli.
Wewe nyosha tu maelezo kwa maka.
na hapo
Vipi?
Mimi nilikuwa sehemu na kunywa pombe au
umelewa,
Unaongea kihuni utafikiri kama
sio? Nimekumbuka nyumbani nikaona bora nije tu nyumbani nisali, nipite hivi zangu niende maskani. Nimekuja tu kusali. Sijaja kwa mpalaba au ni vipi. Nimekuja nimekumbuka kwa sababu mazingira niliyokuwa nayo mwanzoni,
mimi nikajua labda sikia kwanza Bamaka. Mimi nikajua kusemaje? Yale maisha umepigika huko.
mimi niliyapenda.
Na mimi pale nikajua kusema umepigika huko umekuja hapa kuomba msamaha na kutulia.
Mazingira ya mwanzoni niliyapenda. Ila nimekuja sija
Ndio mimi shida yangu ilikuwa ndio hiyo. Kusema labda umekuja hapa kutulia.
sasa sikia sablaza, mimi sijaja kuomba msamaha labda kufanyeje, mimi nimekuja tu kusali kwa kupitia roho yangu ya Mwenyezi Mungu.
alafu ungekuja hujalewa.
Au sio?
Kulewa hajalewa, umeelewa?
Ndio maana nilikuwa kilabuni nimekumbuka kwamba nyumbani ni huku.
Sasa ukija umelewa, ina maana zinakuwa ngumu.
Subiri, nimekumbuka nyumbani ni huku, nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani.
Kwa nini usije kawaida?
Sikia, nimekuja kawaida.
Utaelewa nini kama umelewa?
Amin. Ndio maana nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Nimekuja hapa mpaka nimenyoshwa hapa. Siku zote maisha yenyewe na hapa. Mimi nimekumbuka nyumbani, nimekuja tu nyumbani, nisali niondoke.
Ni vizuri. Ni vizuri.
Mimi nimekuja tu nyumbani.
Ila tu
Japokuwa nimelewa sawa, ila nimekumbuka nyumbani nije nisali niondoke.
yani cha msingi tu kama una matukio bora yaweke sawa.
Sina matukio, hata mwenyekiti mwenyewe nimemwambia kupigia wewe simu, amesema namba yako anayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa mimi naitwa Doni Asheli, ni mkazi wa hapa Airport, nyumbani kwenye tumeshazaliwa, kwenye kukulia. Nadhani kabisa hata klipu nyingi sana mmeziona, kwa sababu si maisha yenyewe tulikuwa nayo ndo kama haya wote wenyewe natuona hapa. Tulivyokuwa maisha kama tulikuwa ni waizi, wakabaji, wapolaji. Umeona, lakini kwa kutokea kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile katika kutusaidia kwake mpaka tumekuwa hivi na sisi tumeonekana binadamu mbele za watu, na sisi tunaonekana ni watu. Wana ndugu ashatukataga miaka kama hiyo, hata mwenzangu mwenyewe alishasema. Lakini baba yetu alishatuokota katika dampo na kutuchukua na kutupiga misasa na kutuelekeza maisha yanaendaje na binadamu anatakiwa aishije. Kwa hiyo akatupa maelekezo ni kama shule. Kwa hiyo mimi nashukuru mpaka sasa na kwa hatua hii ninayo kwa ajili ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile, hata kama mmemweka ndani, lakini bado tunafuata ule mkondo wenyewe katuachia sisi hapa, tuendelee kufuata ule mkondo wake, basi tutazidi kwenda mbele hata kama nyinyi mmemweka ndani. Lakini nashauri sana serikali, ndio ni watu wengi sana hapa wamerudi nyuma kutokana na wenyewe baba yetu kumchukua. Lakini mimi naona tu kitu kimoja kuhusu serikali na isi kitu kimoja. Huyo kumweka ndani sio solution. Wala sio kwamba kusema labda basi ndio itakuwa ndio mwisho au ndio mwanzo, hapana. Mfano kama nataka kurudi nyuma, najua tu kabisa kutokana na hiyo tu wimbi tu lenyewe, wimbi tu kwenye jahazi limepita, lakini najua kabisa litakuja kutulia. Mimi naomba tu serikali mwacheni baba yetu, sababu baba yetu ilikuwa nchi nyingine, wapi itakiwa apewe tunzo. Kwa watu kama sisi tulikuwa tumashindikana nao katika familia, ilikuwa mashindikana nao katika jamii yote. Tulikuwa yani hatueleweki katika, lakini ile katufanya sisi hizi ni binadamu katika watu. Katufanya sisi wenyewe yani tunajielewa katika watu, hata sisi wenyewe tunaonekana ni watu. Sasa mtu kama huyo mkimweka ndani, mnamweka ndani kitu kama hicho, basi mnataka mpoteze jamii, mnataka mpoteze na kizazi kingine na kingine. Umeona?
Unaongea nini ka serikali kanisa kufungwa na nyie kuabudia magetoni na wenzenu kurudi nyuma? Hilo naliongeleaje hilo?
Mimi naongelea hivi kwamba kusema kanisa letu wenyewe mmefungwa. Kanisa la Mungu wafunge serikali kwamba kusema halina kibali. Lakini nadhani kabisa ni kanisa sio moja kusema lina kibali. Ndio halina kibali ndio hili tu. Makanisa yako mengi yenyewe yana kibali. Lakini mimi nadhani tu kabisa hayo yote hayo hayana maana yoyote. Mimi sana sana chini na isi tu jamani, serikali iangalie hichi kitu tu. Wamtoe tu baba yetu huyo. Wamtoe tu Mbarikiwa Mwakipesile. Hana kosa lolote. Au kosa lake kwa ajili ya kutusaidia sisi huku venyewe tulikuwa wanyang'anyi, tulikuwa waizi, tulikuwa wavuta miunga, tulikuwa wavuta mibangi, tulikuwa wakabaji, tulikuwa wapolaji. Au ndo kosa ndo hilo. Lakini mimi naona kosa lake hamna chochote, kwa sababu kama hivi sasa hata nikipita mtaani ni heshima na watu wananiheshimu kutokana na kwa sababu baba yangu kutoka ni mstari, au ndo kosa ndo hilo. Kwa sababu nikiangalia jamii watu wote, lakini zamani tulikuwa tukipita tunaambiwa yule mwizi, yule tunasingizwa hata kusingizwa sometimes tunapigwa na wananchi. Bado ile walioni. Mimi naomba tu jamani serikali na wasi ndio saizi tuko nyumbani, tunabudia bado nyumbani kwa sababu yetu alishatupa muongozo kwamba kusema hata mimi nikaa hata ndani, nikaa niko hivi, lakini naombeni tu mfuate mwandiko hapa, mfuateni tu maneno yangu, fuateni huu mnyororo, mtaenda tu mtaenda. Mimi nasihi sana serikali jamani, mliangalie ni hilo tena, mliangalie tena hilo kwa ndani zaidi. Ingekuwa nchi nyingine hapa itakuwa apewe tunzo, na itakuwa tena na ulinzi mkuu zaidi wa mweke, kutokana na venye anasaidia jamii. Sasa tena jamii anaisaidia tena mnamweka tena ndani, inakuwa mnajenga nini? Mnabomoa, mnajenga serikali.
Nako.